Wakati mataifa mbalimbali yakitoa matamko mbalimbali juu ya kumalizika kwa mzozo katika ukanda wa Gaza, bado kuna sintofahamu baina ya Israel pamoja na kundi la wapiganaji la Hamas la nchini Palestine. Israel na Hamas zimetofautiana kuhusu mateka katika harakati za kuhakikisha wanasitisha mapigano, na kwa kutumia uwanja wa kidiplomasia, Israel na Hamas kwa mara nyingine tena zinaonekana kukaribia kufikia makubaliano ya usitishaji mapigano ambayo yatasimamisha vita vilivyodumu kwa miezi 15 huko Gaza na kuwarejesha nyumbani makumi ya Waisraeli wanaoshikiliwa mateka. Hata hivyo, changamoto kubwa ipo juu ya uhai wa mateka hao. Israel na Hamas wako chini katika shinikizo la rais wa Marekani anayeondoka Joe Biden na rais mteule Donald Trump kufikia makubaliano kabla ya kuapishwa kwa rais mpya mnamo Januari 20. Duru za karibuni kabisa katika mazungumzo zimejikita zaidi kwenye majina ya mateka wanaopaswa kuachiliwa katika awamu ya kwanza, kwa mujibu wa maafisa wa Israel. Misri na Hamas ambao walizungumza kwa sharti la kutotajwa majina yao kwa sababu washiriki kwenye mazungumzo bado wanaendelea. Israel inataka uhakikisho kuwa mateka hao wako hai, wakati Hamas inasema kuwa baada ya miezi mingi ya mapigano makali haina uhakika kama mateka hao wako hai au wamekufa. Hata hivyo, moja kati ya changamoto ndiyo hiyo. Israel inahitaji kuwaona watu wake wakiwa hai, na katika kubadilishana mateka inahitaji kuona watu wote ambao walikuwa chini ya mamlaka ya Hamas kuachiliwa huru na huku wakiwa wako hai, lakini utata upo juu ya uhai wa hao watu, kwani inasadikika kwamba baadhi ya mateka waliuawa kutokana na namna ambavyo hali iliendelea katika kambi ambazo walihifadhiwa. Hata hivyo, kabla ya kuondoka kwa utawala wa Joe Biden ambao unaendelea na jitihada za kuhakikisha juu ya kusitishwa kwa mapigano hayo, moja kati ya changamoto kubwa ni hilo ambapo Israel inahitaji kuwaona watu wao wakiwa hai. Lakini jambo la pili ni baada ya kuondoka kwa Joe Biden, hata kama baadhi ya mateka watatolewa, lakini moja kati ya kauli nzito ambayo ameitoa rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump ni kwamba Hamas wanapaswa kuachilia mateka huru, na ikiwa hawatafanya hivyo basi watakiona cha mtema kuni na kwamba moto mkali utawawakia. Hii ni kauli ya rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump wakati akizungumzia juu ya eneo la Mashariki ya Kati, na amesema baada ya kuapishwa kwake, moja kati ya shughuli muhimu atakayoshughulikia ni juu ya kundi hilo la Hamas, na amesema wanapaswa kuachilia mateka hao kabla hajaingia katika ikulu ya White House. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, nasi tutakujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Naitwa Damu Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii.